بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Kitu kingine ni muhimu pia vile vile ambacho kinaitwa babu ashuruti fi nikahi. Sisi tulisoma babu shuruti nikahi, mlango anasema huu ni mlango wa masharti ya ndoa. Yashapita yale ambayo wengi wenu mmeyasahau, watakiwa muyafanyie mudhakara, muyajue yale masharti, muyarejee. Alafu tukasoma walioharamishwa kuwaoa, tumemaliza. Sasa kuna mlango unasema huu ni mlango wa masharti katika ndoa. Katika ndoa tayari ndoa imefungwa au haijafungwa, lakini mmoja kati ya wanandoa wawili analeta masharti, sio yale masharti yaliyokuwa na sheria. Yale masharti yaliyopita ni masharti ambayo yamewekwa katika sheria, ni lazima yatimie ndiyo ndoa itasihi. Haya tunayosoma hapa ni wanandoa sasa wanataka kuwekeana masharti, hayajawekwa katika sheria, lakini mtu ameweka sharti fulani. Sasa je, anatazamwa vipi? Babu shuruti fi nikahi, huu ni mlango wa masharti katika ndoa. Wa hiya ma yashtarituhu ahadu zawjaini ala al-akhar, wa hiya, nayo masharti hayo ma yashtarituhu ahadu az-zawjaini ala al-akhar, ni yale masharti ambayo atayashartisha au atayashartiza, atayashurutisha mmoja kati ya wanandoa wawili kwa mwenzake. Wa hiya qisman, na masharti hayo katika aina mbili au katika sehemu mbili. Sahihun, kuna masharti ambayo ni masharti sahihi, yani sheria inayakubali. Mmoja katika wanandoa amemwekea masharti mwenzake na sheria inayakubali haya, kwa hiyo sharti hili litaitwa sharti sahihi. Akatolea mfano, anasema kashtirati alla yatazawaja alaiha. Sharti hili wanawake wengi walijui, wangekuwa wanalijua wanaume wangeumia hapa. Kama vile kushurutisha mwanamke asimuolee juu yake. Mimi niko tayari, nimekukubali unioe, lakini wakati umenioa mimi sitaki uoe mwanamke mwingine mpaka mimi nife au utakaponitaliki. Mwanamume akilikubali sharti hili ni lazima alitekeleze. Kwa hiyo ingekuwa zungumza siri siri haya, wanawake wasijue. Kwa hiyo hii ni sharti inakubalika mwanamke akisema hivyo. Wala yatasarra, wala asiweke suria. Tusema suria ni wale wanawake watumwa. Kwa hiyo wewe ukimuoa binti huyu usimuolee mke mwingine ukatafuta mathna, ha? Wala usiweke suria. Ukikubali basi itabidi utimize sharti hilo. Wala yukhrijaha min dariha, au usimtoe kwenye nyumba yake. Nimekubali kuolewa, lakini mimi nitaishi hapa hapa kwenye nyumba hii, sitatoka. Umekubali? Yani nimekubali hili. Kikubali ni lazima alitekeleze sharti hilo, asimuhamishe. Au baladiha, au katika mji wake, usimtoe katika mji kumpeleka mji mwingine, kama ameweka sharti hilo kwamba taibu, pengine wazazi tutakuozesha binti yetu, lakini usisafiri naye kwenda mahali popote, yani ukahama mji kwenda naye kwenu huko, pengine umetoka Kongo au umetoka Burundi au umetoka Malawi au umetoka kokote pale ndani ya nchi hii au nje ya nchi mathalan. Kwa hiyo bwana, usiende naye Mtwara huyu, Au usiende naye Kigoma, ukaweka sharti hilo, basi nimekubali wazee. Ukikubali sharti hilo, basi ujue ni lazima ulitekeleze. Au ziadati maharin au nafaqa, au sharti la kuzidisha mahari au kuzidisha matumizi, kwamba mahari yatakiwa iwe kiwango hiki kwa kuzidisha, au matumizi. Manake ile hali ya kawaida, mtu akiwa ana kipato cha kati na kati, kuna kiwango fulani kilichozoeleka watu kutoa matumizi. Hivyo hivyo kwa watu wenye hali za juu na watu waliokuwa na hali za chini. Sasa yeye akiweka sharti kwamba mimi niko tayari kuolewa, lakini sharti kila siku matumizi yangu unipe shilingi 30,000. Sawa. Sasa usio unakubali kubali tu kwa sababu wataka mke. Ukikubali hili unalazimika kutekeleza. Si kwamba nitakuja kumwambia, nitambembeleza, la. Lazima uzingatie hayo, eh? Au nahwi dhalika, au mfano wa hayo. Masharti yako mengi, eh? Sharti bwana, nitakuozesha binti yangu, lakini sharti uwe unasoma ilmu, unatafuta ilmu. Sawa? Kwa hiyo lazima usome ilmu. Khairi hiyo. Fahadha wa nahwuhu kulluhu, sharti hili na mfano wake yote hayo dakhilun fi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, ni yenye kuingia kwenye kauli yake sallallahu alaihi wasallam, inna ahaqqa ash-shuruti an tufu bihi, hakika sharti ambalo au masharti ambayo yana haki zaidi kuyatimiza, mastahlaltum bihi alfuruja, ni yale masharti ambayo nyinyi mmehalalisha kwa sharti hizo furuji tupu. Masharti ambayo yana haki, yana uwajibu wa kutimizwa ni yale masharti ambayo nyinyi mmewekewa kwa ajili ya kuzihalalisha tupu. Kuna masharti labda mna mikataba katika mambo fulani, katika mambo ya kibiashara, katika shughuli kadhaa. Yote yale masharti yale mtakayowekeana yana haki na wajibu wa kutimizwa, lakini yaliyokuwa na wajibu zaidi, masharti ambayo yatakiwa yapewe kipaumbele zaidi ni yale ambayo yamewapelekea nyinyi mkahalalishiwa tupu za watu. Sawa? Ndio maana ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, muttafaqun alayhi. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kwanza, masharti yaliyokuwa yanakubalika, masharti sahihi. Wa minha, na katika hayo masharti, shurutun fasida, shurutun fasida, masharti ambayo ni fasida, yasiyofaa, masharti ambayo hayafai, yako fasida, yamefisidika. Kanikahi almut'ati, kama masharti ya nikaa, ndoa ya mut'a, ndoa ya mut'a. Ndoa hii ya mut'a, maana ndoa ya mut'a ni ndoa ya muda, ndoa ya muda. Yani waweza kumwoa mwanamke kwa muda maalum, kwa mwaka. Bwana, ndoa yetu sisi itakuwa mwaka mmoja tu, au ndoa itakuwa ni miezi 6 tu, au miezi 3, au mwezi mmoja, au wiki 2, au wiki moja, au siku 3, au masaa, mchana mmoja. Kama nitakuoa toka asubuhi mpaka jioni, ikifika jioni ndoa ya kila mmoja ajue ustaarabu wake. Ni ndoa ya muda, inaitwa nikahu almut'a. Nyinyi mnafahamu kwamba Uislamu ulipokuwa sheria zake zinakuja sasa, kuna mambo mengi yalikuwepo ya hayakukatazwa. Miongoni mwa mambo hayo ni pombe. Watu walikuwa wakinywa pombe, na hali ya kuwa katika Uislamu wanaswali, wanafanya mambo mengine. Zikaja aya kuwakataza watu wasinywe pombe, lakini si kwa kukata moja kwa moja. Zikaja aya kuwakataza watu wasinywe pombe wakati wa kuswali, ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, katika sura An-Nisa. Enyi ambao mmeamini, msiikurubie swala ili hali nyinyi mmelewa, mpaka muwe mwayatambua yale mnayoyasema. Ikawa watu kisha swali isha wanaingia kwenye vilabu wanakunywa pombe.
Toka hapa na kwenda kulala, kesho alfajiri akija anuka pombe, lakini pombe ishaisha, akili imerudi. Sawa tu, watu wanalewa, wale kulewa, wale kuuza pombe wanauza. Lakini mpaka ilipokuja aya 90-91 katika suratul Maida, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun, na aya inayofuatia innama yuridu shaitanu, mpaka mwisho wake. Pombe ikawa haramu moja kwa moja. Fahal antum muntahun. Napiga mifano mpate kuelewa. Kadhalika kabla ya Uislamu kustakiri ahkamu zake na kutulizana, wanawake walikuwa hawajalazimishwa kuvaa hijabu, wanaonana na wanaume, wanakaa hivyo wanazungumza, mpaka zilipokuja aya za hijabu zikaliharamisha jambo hilo, na wakaamrishwa wanawake kuvaa hijabu. Sawa, na mambo mengine mengi mengi mengi. Sasa katika mambo ya nikah vile vile jambo la mutaa lilikuwepo tangu wakati wa jahiliya. Watu walikuwa wakiozeshana kwa muda. Umeona mwanamke, da yule, hapana, mimi namtaka yule, nataka nimuoe kwa masaa 3 yule, nataka nimuoe mimi kwa masaa 10 yule, au siku 2. Basi mnazungumza, mnakubaliana, nikupe ngapi? Nipe shilingi 30,000, nipe 50,000, nipe 10,000. Nampa. Hakuna shida ya lazima mawalii, wala hakuna shida ya mashahidi. Kama ni mtoto kaenda skuli, ukutana njiani huko, muoa huko huko, jioni akirudi ushamwacha, ndoa imeisha. Umefahamu? Sasa ile jambo lilikuwepo. Sasa ukiangalia asili ya mambo mengi yaliyokuwepo kisha yakaharamishwa, ni kwa sababu ndani yake yana madhara, hayatimizi yale malengo ya kisheria. Katika miongoni mwa makasidi sharia alislamia kwa kuwekwa ndoa ni hifdhu nasli, ni kuhifadhiwa vizazi, kwamba huyu ni mtoto wa fulani, aliolewa mwanamke huyu na mwanamume fulani, kwa mwalii na mashahidi, kila kitu kikathibiti pale. Sawa, yapatikane malezi, ili atakapotokea hali ambayo hakuna budi watu wakatengana, lakini si kwa utaratibu huu. Kwa hiyo utaratibu huu ungekuwepo, kusingekuwa na ndoa za kudumu. Ya nini upate shida? Wanawake kumbe wanawake wenyewe ndio wao bwana, na wanawake wanaume wenyewe siku hizi. Kwa hiyo watu wangekuwa wanaoana ndoa za muda mfupi, na kusingekuwa na tofauti baina ya zinaa na ndoa. Sheria ikaharamisha jambo hili. Jambo la ajabu, mpaka hii leo madhahibi zote za Kiislamu zimekubaliana kwa mujibu wa maandiko yaliyomo katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya uharamu wa ndoa za mut'a, isipokuwa Ar-Rafidha qatalahumullah. Mpaka leo hii wakiingia mahala, basi wao wanahalalisha ndoa za mut'a na wanazifanya, na wanatumia uongo mwingi na wanawaghilibu vijana. Kwa hiyo sio jambo la sawa. Tumefahamu ni kweli jambo hili lilikuwepo kisha likaharamishwa, kama vile pombe ambavyo watu walikuwa sahaba Abu Talha alikuwa akiuza pombe, muuzaji pombe maarufu katika mji wa Madina. Lakini ilipokuja aya hizi mbili tulizosoma, aya Suratul Maida 90-91, 90-91, Zilipokuja aya hizi hakusita yeye, alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika zile pombe ninazouza kuna mtaji wa mayatima pale nimeuingiza mimi, nilikuwa nauzungusha, sasa itakuwaje? Ndio aya ishashuka hivyo, wakamwaga pombe zao. Madina ilikuwa siku yanuka pombe kwa sababu ya wingi wa pombe, kwa sababu Waarabu walikuwa ni walevi sana kwa wakati ule. Pombe ndio ustaarabu wao. Haya, hii ilikuwa inatoa ufafanuzi tu. Watahlili pia katika masharti ambayo hayafai ambayo ni fasida ni tahlili. Tahlili ni kuhalalisha. Ni vipi sheria imeweka utaratibu kwamba mtu mwanamme akimpa talaka mke wake zikifika tatu, katoa talaka ya kwanza yaitwa talaka rejea, talaka ya pili yaitwa talaka rejea vile vile, at-talaqu marratan.
Sasa ameshatoa talaka ya tatu, talaka zimeisha, ile ni talaqun ba'in. Mtu atakapomwacha mke wake talaka tatu, basi baada ya pale hawi halali tena mwanamke yule, hawezi kumrejea wala hawezi kumwoa kwa ndoa nyingine mpya, ni haramu kwake. Hatta tankiha zawjan ghaira, mpaka aolewe na mwanamume mwingine. Sawa, aolewe. Tumeeleza masala haya jana au juzi, lakini tumeeleza masala haya. Aolewe katika ndoa ile, akishaolewa ule mwanamume akutane naye kwa hiari yake, amuoe kisha amuingilie, alafu ikitokea kumwacha amuache kwa hiari yake, na si kwa sababu ya msukumo yule mume wa kwanza. Akiachwa au akifa yule mume wa pili, mwanamke atakaela, akimaliza kinyang'anyiro cha watu wote. Sasa yeye akitaka kurudi tena kuoa, fa ahlan wa sahlan wa marhaba. Sawa. Sasa tahlili inakuja vipi? Ni kwamba huyu mume amemaliza talaka, sasa aona nitakuwaje na mimi siwezi kumuoa, atafuta mtu, bwana chukua hizi pesa kampose yule mwanamke umuoe, lakini ukae siku mbili tu alafu muache, mimi nataka kumuoa yule. Kwa hiyo mnafanya nini? Mweka mpango maalum wa kuhalalisha, kumuhalalishia yule mume wa mwanzo. La'ana Allahu almuhallila walmuhallila la. Mtume صلى الله عليه وسلم asema amemlani Allah yule mwenye kuhalalisha na mwenye kuhalalishiwa. Na huyu mwenye kuhalalishwa anaitwa, mwenye kuhalalisha ambaye ameingizwa katikati aoe alafu aache, anaitwa taisum mustaarun, beberu la kuwazima. Hili ni beberu la kuwazima. Sasa utaratibu huu katika sheria ni utaratibu wa haramu, haufai. Na kuna watu wanafanya hivyo na wamekutwa na madhara mengi tu. Anamtuma mtu akamuolee, yule bwana ameshaoa kanogewa huko, bwana mbona umwache, subiri kidogo, bado apita mtu huko, bwana mimi nilimwambia yule amuoe akaenda kidogo, basi ndio hivyo. Sawa, mimi shampa mahari yangu, basi mahari yako nitakurudishia. Ah, mimi sitaki mahari, muache yule. Kwa ni utaratibu wa haramu, at-tahlili. Umeelewa? Washighari, na ndoa ya shighari. Shighari na shighari. Shighari ni nini? Ataeleza hapo mbele, lakini utaratibu mbovu ulikuwa ukifanyika wakati wa jahilia. Sasa anasema warakhasa an-nabiy sallallahu alayhi wasallama fil mut'ati awwala, aliruhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam mut'a hapo mwanzo, thumma haramaha, kisha akaiharamisha ndoa ya mut'a. Akawaambia Waislamu katika mwaka wa Fathu Makka, ule mwaka ambao Makka ilitekwa ikarudi katika mikono ya Waislamu, ambao ulikuwa ni mwaka wa 8 Hijiria. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Sabra al-Juhani anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia watu, ya ayuha nasu inni qad kuntu adhintu lakum fil istimta'i minan nisa'i, enyi watu, mimi niliwaruhusu kuwaoa muta wanawake. Wa inna Allaha qad harrama dhalik, na hakika Allah ameliharamisha hilo ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Muta itaendelea kuwa haramu mpaka kiyama. Alhadith akhrajahu al-Imam Muslim. Kwa Mtume صلى الله عليه wasallam aliruhusu kisha akaharamisha. Na suala la tahlil, hadithi imekuja la'ana al-muhallila wal-muhallila lah, la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-muhallila wal-muhallila lah. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemlani mwenye kuhalalisha na mwenye kuhalalishiwa. Hadithi ameipokea al-Imam Tirmidhi na An-Nasa'i kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Haya, kuhusu swala la shighari akataja hapo, wanaha an nikahi shighari, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza ndoa ya shighari. Nini shighari? Wa huwa ayuzawijahu muwalliyatahu. Shighari ni mtu kumuozesha yule ambaye anamsimamia yeye, anakuwa walii wake. Unamuozesha mtu dada yako, wewe si walii ha?
Sasa wamuozeshe yule ambaye wewe wamsimamia katika uwalii wake. Unamuozesha mtu ala yuzawijahu al-akharu mawliyatahu, kwamba yule mwingine mwenzake naye amuozeshe yule anayemsimamia katika watu wake, ambaye yani wewe wamwambia mtu niozeshe dada yako na mimi nitakuozesha dada yangu, tubadilishane, alafu hamna mahari baina yake, wala mahara bainahuma, na hapana mahari baina yao. Yani kile kitendo cha kuozeshana nyinyi mmekifanya ndio mahari, nimekupa wangu na wewe nipe wako. Wakati wa jahilia hayo yalikuwa yakifanyika. Ukisema jahilia ni kabla ya risala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika jamii zetu hizi hakuna mambo hayo, sijui katika sehemu nyingine, lakini watu humu kwa ule ustaarabu wa Kiislamu mambo ya shighari hayapo. Walillahi alhamdu wal minna. Haya, wa kulluha ahadithu sahiha, na hizo zote ni hadithi sahihi, zote zilizotajwa hapo ni hadithi sahihi. Babu al-uyubi fi nikahi, naendelea. Huu ni mlango wa kasoro zinazopatikana katika ndoa, aibu, mambo ya aibu yaliyopo katika ndoa. Anakusudia kwamba kuna baadhi ya mambo kama vile maradhi au tabia fulani ambazo zinawatokea wanandoa, ima mke au mume. Wewe umeozeshwa mwanamke, hukuambiwa kwamba ana maradhi fulani. Ulipoishi naye ndio ukagundua kwamba huyu ana maradhi tangu hapo kabla, lakini hawakuniambia. Au mwanamume ana maradhi fulani na si kwamba amemwanza baada ya ndoa, kabla ya hapo, lakini hakumwambia yule mwanamke. Sasa hali kama hizi zinapotokea, nini hukumu yake kisheria? Ndio anasema idha wajada ahadu zawjayn bil akhari aiban, mmoja kati ya wanandoa wawili atakapokuta kwa mwenzake aibu yoyote, kasoro yoyote. Mmoja kati ya wanandoa wawili atakapokuta kwa mwenzake kasoro yoyote, yani aibu yoyote, lam ya'lam bihi qabla al-aqd, kasoro ambayo hakuijua kabla ya aqdi, yani kabla ya ndoa. Kaljununi, kama wazimu. Kumbe mwanamume ana wazimu, kichaa, sawa, au siku mzima siku kichaa. Hata kitokea labda anapatwa na ukichaa kwa mwaka mara moja au mara mbili. Au upande wa mwanamke hivyo hivyo, kumbe mwanamke ana wazimu. Lakini siku hizo wanasema kichaa, wanasema maradhi ya akili, kwa sababu ukisema hivyo utakuwa kama umewanyanyapaa, wanasema. Lakini kichaa, junun. Sasa mmoja katika wanandoa ana maradhi hayo, wewe utakaa na kichaa, ulikuwa hujui, hujajiandaa na mazingira hayo, utalala ha? Kikimpanda kichaa chake utafanyaje? Sasa sheria imekupa mlango. Waljudhami, na ukoma. Waljudhami na ukoma. Judhami ni ukoma. Hapa ametaja mifano. Walbarasi, na mbalanga. Mbalanga ni maradhi ya ngozi. Ukoma ni maradhi kukatika na kupukutika viungo na ngozi vile vile. Na baras, mbalanga, maradhi ya ngozi. Afana Allah wa iyyakum. Wa nahwiha, na mfano wake. Sasa mfano wake ni maradhi mengi yenye kudhuru. Kwa mfano, kwa sasa hivi maradhi kama maradhi gani? Malaria. La, ingekuwa malaria. Maradhi gani? Kama ukimwi. Wanasema corona, wengine wanasema sukari. Mtu ana masi na mashayatini. Hayo sio yanadhuru, sio? Na nini tena? Yani maradhi mengine, maradhi ima yanaambukiza au hayaambukizi, lakini yanadhuru katika alistimtaa.
Na pengine yanaweza kuhama kwenda kwenye kizazi, yani ikawa maradhi yale yanaweza yakawa ni ya kutiririka kwenda kwenye kizazi kile, kinaathiri, yanaathiri. Sawa. Sasa ikitokea hivyo, hatujasoma, hatujamalizia, kuna kitu gani? Falahu faskhun nikahi, itajuzu kwake yeye mwanamme kuivunja ndoa. Kuanzia leo ndoa hii sitaki, basi ndoa imevunjika. Wa idha wajadathu innina, na mwanamke akimkuta mumewe kuwa ni innin. Innin ni kwamba kwa lugha ya staha ni mwanamme ambaye hawezi kumjami mwanamke. Sawa, hapa pameeleweka. Ana matatizo huyu, hawezi kumjamii mwanamke, ana dhaifu katika kumwendea mwanamke, ana shida na matatizo ya nguvu za kiume. Kwa ufupi, lugha fupi iko hivyo. Sasa mwanamke ameolewa, harusi, watu wapiga ushingilia, ushereheka vizuri, kumbe mwanamme ana tatizo hilo. Ikitokea hivyo, ujila ila sanatin, atapewa muda mwanamme mpaka mwaka mmoja. Zitaangaliwa zile alfusulul arba'a. Alfusulul arba'a ni vile vipindi vya hali ya hewa vinne vya mwaka. Sawa, as-saifu wash-shita'u wal-kharifu war-rabi'u. Taangaliwa vipindi hivi, wakati wa kusi, kaskazi, kipupwe na vuli. Pengine labda yeye ameoa wakati wa kiangazi, kaskazi. Kwa hiyo ikiwa kaskazi yeye haiko vizuri, lakini ikija kusi iko vizuri. Kwa ndio maana atambua apewa muda mwaka. Sheria ya Kiislamu inachunga mambo mengi sana. Kwa hiyo labda tumwangalie ndani ya mwaka mmoja au ni mwaka mzima ndio yuko hivyo hivyo. Ujila ila sanati. Ile hadithi kuna mtu asema tumeisoma kwa kasra, laana almuhallili, sikumbuki, laana almuhallila walmuhallala lahu, laana almuhallila walmuhallala lahu, mwenye kuhalalishiwa, si mafuuli. Wa idha wajadathu innina, na akimkuta kuwa ni mwenye tatizo la nguvu za kiume, ujila ila sanatin, atapewa muda mpaka mwaka mmoja au kiasi cha mwaka mmoja. Na haya ni matatizo yamekuwa yameenea sana, na kuna sababu nyingi. Miongoni mwa hayo ni vyakula, miongoni mwa hayo ni mifumo ya maisha, miongoni mwa hayo ni uraibu. Kuna baadhi ya mambo ya kiuraibu vijana wanayafanya yanawakosesha hali hii. Na watu wanasema miongoni mwa vitu vinavyopelekea hivyo ni mtu kufanya alistimnau, kujitoa manii mwenyewe kwa mkono wake. Kuna lugha nyingi tu, lakini hiyo ndio lugha nyepesi kidogo. Lakini pia watu kuwa na uraibu wa kula nini? Kadhalika kuangalia picha za uchi na ngono, katika vitu vyenye kuathiri kisaikolojia, kuathiri watu katika jambo hili. Kadhalika ulaji wa mirungi ni katika vitu vyenye kuathiri sana. Si jambo la siku mbili tatu, lakini likikukaa likiendelea, ujue hilo ni tatizo. Sasa ni mambo ambayo vijana wanaingia sana. Kadhalika unywaji wa pombe, kadhalika kutokufanya mazoezi na mfano wa mambo kama hayo, ni vitu ambavyo vinawaathiri vijana wengi. Na ndio maana leo wewe ukitaja chakula hiki bwana kizuri, mtu wala kupatilizi, kumwambia hiki ni katika vile dunia nzima itamiminika hapo. Kwa hii mujarrab, basi kama ulikuwa uza 100 100, basi uza 5,000, utapata wateja tu, kwa sababu tatizo ni kubwa kuliko watu wanavyofikiria. Nasallallahu alafia wassalam. Kwa hiyo watu wanalazimika kutumia madawa makali na vitu mbalimbali vya ambayo ni munashitat na muqawiyat kwa sababu ya tatizo hilo. Kwa hiyo mwanamke akipatwa na hali kama hiyo, basi atapewa muda mwanamme mwaka. Fa in madat, ukipita mwaka, Wa huwa ala halihi, na hali ya kuwa mwanamume yuko katika hali yake ile ile, falaha alfasxu, itajuzu kwake mwanamke kuvunja ndoa. Ndoa itavunjika, basi mwanamke atarudi kwao na yeye atatafuta namna ya kufanya, atajitibu, akipona ndo atafute mke tena kuoa, asiwasumbue watu tena. Wa in utiqat kulluha, ameshamaliza masala haya. Na mwanamke akiachika huru wote, haya ni masala ya itqi, yani kuachika huru. Katika sheria pia kuna taratibu za kuachika huru. Mwanamke alikuwa mtumwa na mwanamme mtumwa, wakaoana. Sasa mwanamke ameachwa huru yeye wote, kwa sababu katika sheria inawezekana mwanamke akamilikiwa, mwanamke mtumwa akamilikiwa na watu na mtu zaidi ya mmoja. Pengine baba yenu alikuwa na mtumwa wake, alipofariki amewaacha nyinyi watoto wake watatu, mmemrithi yule mtumwa, sawa? Kwa hiyo nyinyi mmeshirikiana katika kummiliki mtumwa yule, kila mmoja ana theluthi yake pale, sawa? Kwa hiyo inawezekana akawa ni mtumwa theluthi mbili, theluthi moja, yuko huru, kwa sababu mtumwa hamiliki kitu chochote, anachokichuma kinakwenda kwa saidi wake, kwa bwana wake. Kwa hiyo kama akiwa ameachika theluthi kwa siku akichuma shilingi 12,000 mathalan, basi zile 4,000 ni zake, 8,000 zitakwenda kwa wale wamiliki wawili. Umenielewa? Na hivyo hivyo anaweza kuwa ni mubaadh bin nisfi munassaf, kwa maana amemilikiwa nusu, nusu mtumwa, nusu muungwana. Sasa inawezekana hivi. Sasa hapa anazungumzia huyu mtumwa amekuwa huru wote, sio nusu wala sio thuluthi wala sio robo, lakini ana mumewe walioana katika hali ya utumwa. Ndio wasema wa in utiqat kulluha, akiachika huru mwanamke huyu mtumwa wote, wa zawjuha raqiqun, na hali ya kuwa mumewe bado, ili hali mumewe ni mtumwa, khuyirat, mwanamke huyu atapewa hiari baina almuqami ma'ahu wa firaqihi, kati ya kubaki naye na kutengana naye, atapewa hiari hiyo. Bwana wewe sasa utakuwa na hiari, unataka kuendelea kuwa na mume huyu au hapana? Kama ndiyo, basi itaendelea na ndoa yake, hapana, ndoa itavunjika pale pale. Lihadithi Aisha at-Tawili, kwa ile hadithi ya Aisha iliyo ndefu, fi qissati itqi Barira, katika kisa cha kuachwa huru Barira radhiallahu anha, asema khuyirat Bariratu ala zawjiha, alipewa khiari Barira juu ya mumewe hina utiqat, wakati alipoachwa huru alipewa khiari. Muttafaqun alayhi. Wa idha waqa'a al-fashu qabla ad-dukhuli, na kukipatikana kule kuvunjika ndoa kabla ya mume kumuingilia mke, ndoa imevunjika. Umeozeshwa hapa pengine msikitini, nimekuozesha, nimekubali. Haya, watu wanakwenda kula walima, wamemaliza, kabla hujakutana na mke wako, mimi nimemwacha yule mwanamke, simtaki tena, talaka. Ukavunja ndoa kabla ya kukutana naye. Anasema wa idha waqa'a al-fasxu, na ikipatikana fasxu, kuvunjika kwa ndoa, kabla dukhuli, kabla ya kumwingilia mwanamke, fala mahra, hakuna mahari hapo. Yani sasa hapa tunachozungumzia sio talaka, afwan, si talaka, ni kwamba imepatikana fasxu. Kuna talaka na kuvunjika ndoa, fasxu. Fasxu inapatikana kwa matatizo haya tuliyoyasoma. Si wewe umeoa mwanamke, hukuambiwa kwamba huwa anapatwa na wazimu wakati mwingine, sawa? Sasa baada ya kuoa kutoka kwenye walima, akaja mbea mmoja kukwambia yule mwanamke bwana huwa na kichaa. Wallahi nakwambia yule mwanamke apatwa na kichaa siku nyingine. Kweli wauliza uliza apata habari, bwana nasikia huyu mtoto wenu huwa anakuwa na kichaa. Sema bwana, siku moja moja. Na basi mimi simtaki, ndio imevunjika. Na umetoa mahari. Sasa hii inaitwa fasxu. Kwa hiyo ikipatikana fasxu kabla ya kumwingilia yule mwanamke, hakuna mahari, mahari yako yote itarudishwa. Tofauti na talaka, Talaka hukumu yake ni nyingine, tutaisoma huko mbeleni.
Insha Allah. Wa ba'dahu, na ikiwa fashu imepatikana baada ya kumuingilia, wa ba'dahu, na baada yake, na baada ya kumuingilia, yastaqiru, mahari yatathibiti, mahari itathibiti, itaendelea kuwepo. Kwa maana itabidi mahari uitoe kwa sababu ya nini? Kwa sababu umemwingilia. Siku moja tu ndio hiyo hiyo mahari itabidi itolewe. Sasa ushatoa mahari yako wewe, unani atakaye kulipa? Sheria kwambia wayarji'u azawju ala man gharrahu, mume sasa atamrejea, atamrudia yule aliyemdanganya. Bwana, mimi kwambia nitafutie mke mzuri, wewe nitafutie mtu kumbe ana matatizo. Sasa nimetoa mahari yangu, itabidi urudishie bwana. Kwa yule aliyekupeleka kule atatoa mahari yako, atakulipa, labda umsamehe. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Falyu'adhdhin al-mu'adhdhin. Sile imetosha hapa. Kuna mlango wa mahari as-sadaq, babu.